Tanzania tiene unos 45 millones de habitantes y la montaña más alta de África, el Kilimanjaro. Aunque la mayoría de sus ciudadanos juega al fútbol o al básquetbol, sorprendentemente ha surgido una pequeña afición por un deporte que procede de Brasil, la capoeira.
Capoeira is like a whole culture, but it centers around fighting.
Kwa sababu ni mchezo, nahisi ni mchezo ambao nikifanya utaniletea mafanikio katika maisha yangu.
Capoeira tumechukua kama familia yetu.
There's lots of them which are metaphors about what's happening between the two players. One that I like is about saying, I really hit the banana tree now with my big machete, and the banana tree fall. And you sing that song when somebody's sweats the other player.
Meu facão bateu embaixo, a bananeira caiu. Meu facão era de aço, a bananeira caiu. Lá na curva de aço, a bananeira caiu. Cai, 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 a bananeira caiu. Cai, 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 a bananeira cai, a bananeira caiu.
Martial arts, you are aiming to kick each other in the head, but it has to be with style. You have to do it beautifully. In capoeira, we say that we don't say that we're fighting together, but that we are playing each other. We play capoeira, jogar.
It's much more than aerobics than dances, which is something very useful to do.
Na naipenda capoeira kwa sababu inaniwezesha viungo vyangu kuwa vizuri na inanisaidia katika kucheza cheza, sio kuzurura zurura mitaani. Muda mwingi nakuwa napoteza kufikiria nini, inachobidi ni niiwezeshe capoeira. Na capoeira sema ndio imekuwa kama vile maisha yangu.
So when you've seen somebody play capoeira, it's a weirdly intimate thing because you've seen us sweating, red in the face, upside down, trying to do difficult things that we can't do, struggling to move our body in some way. You see how people learn, who picks things up easily, who gets a bit cocky when they know things, who stays humble, who's helpful. You learn a lot about each other even without conversation.
Aunque los orígenes de la capoeira son aún controvertidos, se dice que comenzó en el siglo XVI, cuando el Imperio portugués trasladó esclavos africanos a Brasil para usarlos como mano de obra. Allí eran obligados a trabajar en plantaciones azucareras y fue en ellas donde surgió verdaderamente la capoeira.
It was the sport of black Brazilian slaves who wanted to fight, but they weren't allowed because they were slaves and they weren't supposed to have this power to defend themselves, and it's a threat to the system. The music comes in because then the slaves could say, oh no, we're just practicing dancing here. Hello, boss.
Brazil najua kwa sababu walikuwa kipindi cha nyuma walikuwa wanacheza capoeira kutokana na utumwa waliokuwa nao. Kwa hiyo wamefanya capoeira kama sehemu ya kukombolea maisha yao.
Earliest written records we have of capoeira is from the police records in Rio de Janeiro about this being a street fight.
Brasil, con casi 200 millones de habitantes, intenta ser la réplica del orden y progreso. Desde los años 70, los maestros de capoeira se han convertido en activos exportadores de la cultura brasileña. Por ello, muchos de los aficionados de este arte marcial tienen a Brasil como un objetivo de vida o como un país idílico, aunque ni siquiera hayan puesto un pie en él.
Brazil naipenda, cha kwanza walikuwa wavumilivu mpaka sanaa imekuwa juu, cha kwanza. Na pili, Yaani mimi kama ningependa kama kwenda, ningeendelea tu kwenda kujifunza ili niwe fiti zaidi. Kwa sababu Tanzania nitajifunza tofauti na kama nitavyoenda Brazil. Nikienda Brazil nitajua zaidi ya hapa Tanzania.
Napenda kwa Brazil. Kwa maana najua nikienda Brazil nitajifua zaidi, nitakuwa nipo vizuri zaidi. Na Brazil najua katika kidunia nzima wao ndo wanaongoza katika mchezo wa capoeira kwa juu.
I just love Brazil. It's in my blood. I just can't stop it. Brazil is everything. I would die for Brazil, and I would do anything for capoeira. Yeah. They're lovely, and I'd really look forward to meet them. I'm really just dying to reach Brazil.
Muntasir es uno de los miembros más veteranos del grupo de capoeira de Dar es Salaam. Pese a proceder de una familia pobre, se ha apoyado en la capoeira para evitar los problemas que azotan a la juventud tanzana, como las drogas o el desempleo. Así, Muntasir ha logrado ser un profesional en este arte.
Muntaziri ndiyo anatuvutia kwa sababu siku ya kwanza kwenda kule walitupokea, walitupa ushirikiano na ametuelewesha mambo ya vitu. Na Muntaziri vile vile katika uchezaji wake wa capoeira mimi mwenyewe ananifurahisha, anacheza vizuri, anatumia akili nyingi kumdhibiti mtu, kumuonyeshea na sio kupigana kweli.
Muntaziri yani najisikia naye yupo fresh na tukiwa naye sambamba itakuwa vizuri, na akitupa kazi pia itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tunasonga naye mbele vizuri na atakuwa anatupa vitu vingi kwa ajili ya kujifunza. Sina uzoefu lakini tofauti na anavyozoea Muntaziri na sisi. Kwa Muntaziri yupo juu kuliko sisi, itabidi yeye ndo awe kiongozi kama kikundi chetu.
Yeye nafikiria aendelee kuwa na moyo huo huo kama alivyotupokea sisi na watu wengine wanaokuja, kwa sababu yeye ndo alotupokea mpaka tukafika hatima hii kidogo. Sasa hivi tuna idea ya mchezo wa capoeira, japokuwa bado hatujajua sana, ila tuna idea kwa kutokana na yeye anavyotufundisha vizuri, na pamoja mchezo pia unafundisha tabia nzuri. Kwa tofauti na kukaa mtaani, labda tunaweza tukawa tunavuta tukajichanganya na makundi aina tofauti tofauti yasiyofaa. Kwa hiyo tunamuomba awe na moyo huo mzuri wa kuendelea kuwafundisha hasa rika kama letu.
Welcome Tanzania in membership of Capoeira. I'm welcome all.
En 1961, tras lograr una independencia relativamente pacífica de Reino Unido, Tanzania se convirtió en un país con un solo partido dominante. Esto le ha garantizado cierta estabilidad, incomparable en el continente. Además, debido a su riqueza natural, el país se ha convertido en un receptor de ricos turistas europeos, impulsando de esta manera su economía.
There's not much violence. The main religions get along between each other. Women's position isn't great, but it's not absolutely atrocious as in some places.
Aún así, la inmovilidad política es una fuente de corrupción constante, lo que también ha abierto las puertas sin límite a la inversión china.
People think it's development, but it's not. I don't find any development in it. It's just the country looks good.
Because corruption undermines all the efforts of development.
The people don't get jobs over here, and the things are expensive, way too expensive. They have to reduce prices of so many things, plus the house rents and foodstuffs on the roads so that people could do the living like properly.
The low education, it's a really, really bad situation because that also sort of takes away the base of The population to develop themselves.
The life over here before, it wasn't that expensive like now. Now we're facing a bit of more problems, like financially. It's a bit hard financially. So this is my home. Yeah, he's my dad and she's my mother.
I don't say no.
The biggest support in my life.
He's a nice guy. He's a very nice guy. I love him. He was kid. He was very funny type. Yeah. It was very funny. It was nice doing things, jumping here, jumping there, looking at those people fighting on the pictures, and he start jumping on here and all these things.
Hello, Yasin.
That's meat getting boiled.
We were having one day a meal, just like how dogs used to be fed, one meal a day. But we were going through so much of hard times, but we're always trying to keep each other's happy because we're always united. We never leave each other's. The family is really important for me because if we are united, everything is possible. If we don't support each other's, it's nothing. It might be like I would end up selling drugs and all that. But with this support, I was really good. I really became good. Like, they supported me so much. Even if we're in hard times, having anything, like even if I get a heartbreak from my girlfriend, which I did, so these are the people who supported me, and capoeira, they were just pushing me towards capoeira, and I did it well. And I'm like really good.
We don't have nowhere to go. We're born here, we die here. Yeah. This guy says, I want to go to Brazil. But okay, go anywhere you like. But I myself, when I was his age, I used to go outside and see what is life. So he wants to take my way, what I was doing. He's trying to do the same thing. That's the thing where he is going to survive. Otherwise, zero.
This is my palace. This is where I sleep. This is where I sleep. I just like, you see, it's just doing this and take a shit and always like, I'm done. Yeah. I am being supported with my family and I support them. We support each other's, but still I have to build up more and get my own apartment and stay. Yeah, because we always like need privacy, the wives nowadays, like this generation, it's, I don't know how to say it, but marriage is mind-blowing. At times, it's blowing mind. Yeah. This is my young sister here. So she's happy and we're all happy. She gets whatever she wants, but not on the spot. We usually buy time from her. It's when we get her.
Do that.
But it's something that you like?
Yeah, I found it interesting somehow. So maybe I will do that. I would love to do that.
I met so many people right now, like I'm shining like a diamond because of capoeira. Like everyone knows me, like you just take my name, like, ah. They even literally call me like Brazil, even if you go on my gate, that's my nickname, Brazil. Yeah. This is where I keep all my belongings. These things, they were like my bread and butter. I used to keep a illegal fight and I get paid for that. It's really not good to make animals fight, but I had no any other option. I was really broke, we needed money, so I had to do that.
Muntasir pasó su infancia trabajando y metiéndose en problemas hasta que consiguió refugiarse en la capoeira.
I used to walk with my trunks only.
No shirt, no pants. It was like I was walking naked. But when I see them, I feel good. Like it's good for them. I was similar to them, but it's just that they're totally covered and I was just in my trunks.
El grupo de capoeira de Dar es Salaam acoge a jóvenes de todas las edades, nacionalidades y clases sociales.
Capoeira kiufupi nachukulia kama familia yetu, kwa sababu mara nyingi sana huwa tukiwa mtaani, kipindi kile tukopo tunakaa hatuna mambo, yani hatukopo hatuna mtu wa kutushauri mambo mazuri. Alikopo yani tuko tunakaa tu mtaani bila mazingira. Kitu tulipoingia capoeira ndo tulikuwa tunajua vitu vingi vizuri, na alikopo anapelekeza mambo mazuri jinsi ya kuishi na watu na jinsi ya kufahamiana na watu. Ndio maana mpaka hivi leo capoeira tumechukua kama familia yetu.
Ninapocheza capoeira najisikia raha sana. Kwa maana hata kama nilikuwa na mawazo yanakopa mawazo yanapotea, nafanya kile mchezo wangu wa capoeira.
Najisikia furaha. Kwanza unakuwa mtu sio mwenye mawazo mengi na kuweza kuwa kama una mawazo anaweza akapotea kutokana na unafanya vitu ambavyo havina ugumu wa aina yoyote.
Y así, estos jóvenes tanzanos que pasaban casi todo su tiempo en las calles, consiguen llegar a lo que creían inalcanzable.
Napenda capoeira kwanza, kabla hata nilivyokuwa nipo shule nilikuwa nawaza ipo siku nitacheza mchezo wa capoeira, japokuwa nilikuwa naona kwenye vipeperushi. Nilitokea kuupenda kabla sijajifundisha. Na nilipoambiwa na nilipoona kipeperushi kwa capoeira imetangazwa katika vipeperushi kile tukajiunge, ndo mimi nikatoa wazo la kuambia wenzangu, jamani kuna sehemu wanacheza capoeira, na kile kipeperushi nikawaonyeshea, lakini wakanipuzia. Tukakifuatilia mpaka tukaenda Azura. Hicho ndo kilichonifanya nishawishike zaidi, kwa sababu nilikuwa naupenda ule mchezo.
Tras muchos años de aprendizaje, un alumno de capoeira puede llegar a convertirse en maestro. Este significado no solamente se refiere al nivel de dominio de este arte, sino también a un nivel espiritual, como guía de vida para los alumnos.
Napenda sana yani, natamani siku itokee hivyo yani, na nasubiri kwa hamu yani, ndio maana nafanya mazoezi kwa bidii yani.
Kwanza napenda capoeira kwa sababu capoeira inaweza kanifanya mimi niwe mchangamfu, yani kuweza kufikiria faster, na kufanya capoeira kunifanyisha viungo vangu kwa laini, kwa strong. Na pia capoeira naipenda, ilikuwa kwenye damu, kwa hiyo naipenda mpaka hivi leo, na sijui kama nitakuja kuacha capoeira.
Kwa sababu mchezo unaweza ukafanya vitu viwili tofauti. Unaweza ukakuletea furaha na unaweza ukakufanya ukajiona uko tofauti na wenzio.
El grupo de capoeira de Dar es Salaam, con Linda a la cabeza, promueve un sistema de doble financiación, donde quien tiene posibilidades económicas paga un precio asequible y quien no, Puede aportar algo de ayuda a la organización a cambio de las clases.
In the capoeira group, we've got people who can afford to pay for their classes and people who can't afford to pay for them. So basically, I want to open it to anyone who is interested and committed to capoeira.
To the class, I saw Linda, the way she trains, she teaches, so nice, and I would always thank God, like I met Linda and I got to do this. Like she supported me more. Sometimes like I'm not financially well, like to pay. She's like, don't worry, it's okay. When you get, you pay.
Huu mchezo ni wa wote, rangi nyeupe na nyeusi, kwa sababu asili yake ni watu kutoka Afrika, lakini asili yake kubwa ni kutokea Afrika. Kwa hiyo ni mchezo ambao uliojumlisha ukawa watu wote, kwamba hauna mwenyewe, hauna maskini, hauna tajiri, wala hauna mtoto wala mkubwa, lika lolote, mtu aina yoyote anafaa kucheza mchezo na unapendeza na ni mzuri.
Capoeira kwangu kama familia, kwa sababu tunakutana watu wengi na najua mazingira ya watu wengine tofauti na sisi wa Afrika.
Vipo vitu nilivyojifunza katika maisha yangu kupitia capoeira. Kama kwa mfano, nimejifundisha mazingira tofauti tofauti, kwamba unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba kuna maeneo nilikuwa siyajui lakini nimeyajua kwa ajili ya capoeira. Kuna baadhi ya mataifa ya watu nilikuwa siwajui, nimekuja kujuana kwa sababu ya mchezo wa capoeira, na nikapata marafiki kutokana na mchezo wa capoeira, tofauti na awali nilivyokuwa nyumbani nilikuwa sina marafiki yani wa mataifa mbalimbali.
Mchezo wa capoeira ni kwa ajili ya kila mtu. Sema inaangana na mtu jinsi anavyojituma na jinsi katika capoeira anapenda, yani kapenda vipi yani capoeira, na ndio maana anajituma. Lakini capoeira kila mtu,